Madereva wa magari ya uchukuzi wa abiria wamepinga vikali pendekezo kuwa madereva wote sharti warudi shuleni na kuweza kutahiniwa upya kabla ya kuruhusiwa kuwa na leseni za kuendesha magari. Wahudumu wa matatu wanadai kwamba hatua hizo ni za kuwarudisha nyuma pamoja na kuwanyanyasa. Aidha, wameitaka serikali kutoa sheria zitakazolenga pande zote ikiwemo kutoa adhabu kali kwa maafisa wa trafiki watakaopatikana wakichukua hongo.
Ni katika uwanja wa Tena Umoja, uwanja unaotumika kwa mazoezi kwa wanaotaka kujua kuendesha magari. Kupata ujuzi huu wa kuendesha gari itakugharimu ada ya shilingi 150 tu kwa muda wa nusu saa. Vituo kama hivi visivyo halali vimekuwa vikitoa mafunzo ya magari na vipo maeneo mengi humu nchini, na hata baadhi kupata leseni ya kuendesha gari baada ya kupata mafunzo hapa bila kufuata mpangilio unaostahili. Huenda hii ni mojawapo ya sababu za serikali kutaka madereva wote kutahiniwa upya ndipo kupewa leseni kama njia moja ya kurejesha nidhamu barabarani.
Madereva wote wako sawa tu, kwa sababu habari zingine ambazo zinatokezea kwa ghafla, najua ni bahati mbaya, si kupenda kwa mtu, najua.
Lakini kurudi shule tu sio kusema ati ni kumaliza ajali. Ile kitu mimi naweza unga mkono ni wale wako na license fake au wanyang'anywe.
Wahudumu wa matatu wanadai ni njama tu ya kuwadhalilisha, japo ni pendekezo linaloathiri madereva wote, iwe uchukuzi wa umma au magari ya kibinafsi.
Saizi labda watu wafanyie ikiwa free, lakini tena turudi tena Times Tower. Hata saizi Times Tower ukienda saizi utapata license za watu zimejaa huko. Kwa nini? Watu hawajapewa ma license. Lakini unakuta sasa wanasema turudi shule. Si waangalie wale wamefanya ajali ndio alafu waambiwe warudi shule.
Na kama ilivyo desturi, kidole cha lawama huoteshwa kwa wengine, kwani hakuna anayetaka kuwajibika.
Wengi unasikia wanafanya ajali kutokana pengine na usingizi, mtu ana return, amekwenda amefika Nairobi, anaambiwa hey, gari ishabukiwa kabisa. Akifika kule ana return, akifika huku kama wakati huu wa Disemba na wakati wa rush.
Kulingana na mwenyekiti wa muungano wa wenye matatu, sio mpango mbaya, lakini sio suluhu ya kupunguza ajali barabarani.
Hii cheti ambayo kinapeanwa kwa kubalia madereva wa matatu kuendesha matatu ambayo inaitwa PSV license ipeanwe, iwe ni sehemu ya kutolewa, itolewe katika National Youth Service ili mtu akwenda pale mwanzo aweze kufunzwa katika ile class anataka, na pia mambo ya nidhamu.
Naam, hayo ni mapendekezo ambayo huenda yakachangia kuleta usalama barabarani, lakini wahudumu wa matatu na hasa madereva wameyapinga kusema kuwa huenda yakatumika vibaya. Agnes Penda, KTN Leo, Nairobi.